YAMETUFIKIA masiku 10 ya mwezi wa Dhul Hijja.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر.
Amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, na hapa kwa wakati wa alfajiri na masiku 10 katika mwezi wa Dhul Hijja.
عن ابن عباس رضي الله عنهما
Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma,
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema,
ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر.
hakuna katika masiku matendo mema katika masiku hayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupita masiku haya 10.
فقالوا: يا رسول الله،
Basi wakasema maswahaba, Allah waridhie, ewe Mtume wa Allah,
ولا الجهاد في سبيل الله؟
hata jihadi fi sabilillah?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
ولا الجهاد في سبيل الله
hata jihadi fi sabilillah,
إلا رجل خرج بنفسه وماله
isipokuwa mtu ambaye ametoka kwenda katika jihadi yeye mwenyewe na mali yake,
فلم يرجع من ذلك بشيء.
na wala hakikurudi chochote kati ya hivyo.
وعلى هذا فإني أحث إخواني المسلمين على اغتنام هذه الفرصة العظيمة
Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema, mimi nawahimiza ndugu zangu Waislamu katika kutumia fursa hii iliyokuwa kubwa,
أن يكثروا في العشر، عشر ذي الحجة،
wakithirishe ndugu zangu katika masiku 10 ya mwezi wa Dhul Hijjah
من الأعمال الصالحة
katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mema,
كقراءة القرآن والذكر وبأنواعه، تكبير، تهليل، تحميد، تسبيح،
katika usomaji wa Qur'ani na kumtaja Allah kwa aina zake zote, ikiwemo takbira, tahlili, tahmidi na tasbihi, kutoa sadaka, kufunga
الصدقة، الصيام، كل الأعمال الصالحة اجتهد فيها.
na kila matendo mema ajitahidi ndani yake.
والعجب أن الناس غافلون عن هذه العشر.
Lakini cha kushangaza, wengi wameghafilika kunako masiku 10 haya ya mwezi wa Dhul Hijja.
تجدهم في عشر رمضان يجتهدون في العمل أو لا؟ نعم يجتهدون،
Utawakuta kwenye 10 la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani wanajitahidi,
لكن في عشر ذي الحجة
lakini katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul Hijja
لا تكاد ترى أحدا
inakurubia kumkuta mtu
فرق بينها وبين غيرها.
anakuja kutia utofauti baina siku hizi ndani ya mwezi wa Dhul Hijja siku zingine kwa kuzifadhilisha hizo siku zingine. Naam, tarjama hii katika lugha ya Kiswahili imeletwa kwenu na ndugu yenu Abu Abdissalam Abdul Karim Mnokota hafidhahullahu ta'ala, na kuwasilishwa kwenu na mimi ndugu yenu Isa ibn Awadh ibn Isa Tanzani Al-Ifriqi. Ili kupata faida zingine nyingi, usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Manhaj Online TV. Tunamwomba Allah amlipe kheri kila aliyesikiliza na kuitawanya. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.